Mambo vipi wapenzi wa Bunge, karibuni kwenye chaneli yetu pendwa ya The Original East Media. Na kama vipi, kama ndo mara yako ya kwanza kukuwa hapa kwenye chaneli yetu, basi nakuomba subscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile. So guys, hivi mnajua kuna wakati mwingine unaweza ukakuwa unapita pita tu zako Instagram alafu ukakuta binadamu kama Diva amefanya interview, ukaisikiza hiyo interview, yani ukashikwa na hasira pap! Yani unashikwa na hasira vibaya sana, sababu ule uongo anaelezea hapo, yani unakufanya usikie vibaya, hadi unapata na maumivu ya tumbo sababu ya huo uongo. Ah, jamani, dada muongo yule. Hmm? So kuna hii clip ambayo nilikutana nayo huko Instagram, naona Diva anasema eti anaishi Ocean View Apartments. Oh my God. Oh my God. Dada ni mwongo huyu, yani ni mwongo hadi ukisikiza uongo wake unaanza kuumwa na tumbo hapo hapo. Yani this woman, when I look at her, Jesus Christ, I just feel like I'm going to vomit. Ule uongo anaelezea hapo, mtume na ashuke. So Diva anasema kwamba yeye anaishi Ocean View Apartments na kwanza alafu anaelezea eti unalipa 2000 $2500, alisema kwa mwezi. Hey, yani alafu hapo mwisho wako ka clip kenye nilisikiza mimi anasema ana huyo reporter ama ndio mtangazaji anapomuuliza, kwa hivyo hiyo sio pesa nyingi kwako, anasema hiyo ni pesa kidogo sana kwangu. Jesus Christ. Diva, yani hata huoni aibu, huoni aibu kabisa, yani ukisema uongo kama huo. Kwanza naomba tuanze na mshahara wa Diva Wasafi. Alafu huyu Diva anapenda maisha makubwa, lakini hana ndururu, yani hana pesa. Dada yule hana pesa, hana pesa, ana mikopo hadi ya vikoba. So mshahara wa Diva ni 650,000 and Diva akisema eti analipa $2,000, $2,500 kwa apartment, that's a big lie. Hiki hapa mnachokiona ndio chumba cha Diva. Diva anapoishi, mikoba yake iko hapo, manguo yake yako hapo. Yani anaishi ni kama mtu anangoja afukuzwe aondoke. Anaishi kwa chumba kimoja, yani na kama nadanganya, Diva haingie live atuonyeshe hapo alipofanya interview eti anaishi, aingie live kabisa for one month consecutive, anaingia live, anazunguka kila mahali, sio hapo alipokaa kwenye makochi. Anaingia kabisa, anatuonyesha hii chumba cha kulala, hii ni sitting room, hii ni kitchen. Aingia kabisa, yuko live, anatuonyesha. She can't do that. Kwanza mshamuona huyo, picha zake kwa kawaida anapiga kwa stairs. Sababu gani? Ni hana nyumba, hana mahali pa kupigia picha. Yaani mnavyomjua yule kimbelembele, angekuwa hana nyumba nzuri, angekuwa anaishi huko Ocean View, ndo mngekoma, mngekoma kabisa. Picha zake atazipiga kwa stairs sababu she has nothing to show. And then she's broke, yani anadaiwa everywhere. Ndo hivyo anaishia kupiga picha kwenye ngazi tu, hawezi pigia ndani. She can't even afford good makeup. No, Diva, usimna mmemleta mara ngapi? Mmemleta mara ngapi bungeni? Mnamsema sababu ya makeup na nywele. Yani haezi, ndio sababu huwa ana exaggerate na mambo ya apps because she can't afford the makeup, she can't afford good hair, hawezi afford wigi nzuri. Ndo sababu unamuona ana exaggerate kabisa na yani anakaa anatisha akitumia filter, maanake unamuona yuko na sura sijui ngapi yani. Alafu mmemleta bungeni so many times kuhusu yeye kuvaa mitumba. The thing is she can't afford to buy normal clothes, so mpaka ategeshe mitumba yenye iko cheap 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 kabisa. Kuna mitumba ambayo kama ni first class unakuta iko expensive, no, but na inakaa vizuri, but Diva yeye mitumba yake ni ile mibovu, ile mibaya kabisa yenye nobody wants, ambayo iko cheap kabisa. Ndio sababu amekomalia mitumba, yuko na madeni kila mahali. There is no, even nowhere anaweza enda akasema nipatie nywele nzuri nitalipa polepole. Nobody anamwamini tena, hakuna mtu anamwamini tena because halipi, madeni yamemjaa.
I strongly believe huyu Diva, I swear she's mentally sick. I'm not hating on her, but mimi uongo wake ndo unaniudhi. Mimi kwa kweli kama if I don't have something sina, so I don't have to lie about it. Jamani wewe mwambieni Diva kama anadanganya aingie live akiwa Ocean View atuonyeshe. Diva anaishi studio apartment. Na hiyo kwanza amesaidiwa na kina Millard Ayo, yaani wafanyikazi wa Clouds ndo wamemsaidia. Na hizo apartments za huko zina cost from $600 per month hadi ikiwa expensive $1200, sababu soko la apartments siku hizi limeshuka. Na the most expensive apartments ziko Oyster Bay kwenye Sea View, nazo hizo zina cost like $5,500 per month. Yes, na hizo ndo the most expensive apartments da. So Diva aache kutuona sisi maduduvule bana. Hey. In short, Diva anakoishi, yani ni anaona bagi zake na kitchen kabisa. Yani labda yeye haende akapige picha kwa watu. She's so broke. Eh? Na madeni kila kona. Huo ndio ukweli, don't forget that. Anaishi Palm Village studio apartment. Yani anyways, tukuje kwa story ya mganga. Kwanza sifa kubwa ya mganga wa Diva, sifa kubwa yake ni kurepu wanawake. Hiyo tulitia tick. Alikuwa anajifanya like wanawake wanakuja kutibiwa because women are so desperate. Sijui kwa nini Tanzania wanawake mmekuwa desperate sana, wanaenda eti kutibiwa ndio upate mume. Ukienda hapo anakupea sijui madawa, unapoteza ufahamu. Ukiamka mwenzako umefanywa tigo na umefanywa pia mbele, yani amekurepu na akakurepu pia na nyuma, yani both ways. Sifa nyingine ya pili ya mganga ni kutapeli, yani ni tapeli tapeli mkubwa eh? Alafu customer zake wa kutapeli ni wanawake, yani hiyo ndio inakuanga branch yake ya kutapeli. Haya. Sifa nyingine yake ya tatu kubwa ni kudanga. Na sasa hiyo kwanza ndio imefanya nimuongelee mganga. Kwa sasa hivi si wanajifanya kwamba wamerudiana. Walipata ile skendo hapo, Diva amekuja ameandika mabarua yake online akimkas nini nini, wakajifanya wamerudiana. Kila interview ikifanywa unamuona Diva anampigia mganga, ama mganga akiongelesha akifanyishwa interview anampigia Diva ili wapruvie watu kwamba they are together. My dear, they are lying to us. They are lying to us. Hawako pamoja. Wana pretend kukua pamoja because they both want to keep their brands. Nothing more. Nothing more. They are not together. Kwanza mganga anaishi na ndugu zake, sijui dada zake. Hmm? Na kwa hiyo nyumba anayoishi pia sio yake. Alafu kwa sasa hivi mganga ana jimama lingine hapo lenye analidangia. Limama lina pesa kishenzi. Wao ku come to the public kujifanya like they're still together ni just because both of them want to keep their brands. Like we all know, Diva yuko kwa ile Lavidavi, sijui ndo Lavidavi. And hapo si anapeana advice about relationship nini nini. Sasa kama yeye mahusiano yake yamemshinda, atapeana advice aje? That's why yeye kukeep sura yake wanajifanya like they're still together, but trust me, Diva, she's suffering so much. She's really suffering. Waliketishwa chini na hata sio Diamond aliyewaketisha chini, sijui Kusaga ya na wengine hapo ndio waliwaketisha chini wakawaambia to keep their names ama their brands, they have to keep playing like wako together, but hawapo pamoja anymore. So Diva anaishi kwenye hiyo studio apartment, mganga anaishi kwengine, kwa hiyo nyumba anayoishi na dada zake, lakini hata sio yake. Na alafu Diva na yeye anaishi huko huko studio apartment ambaye amesaidiwa. I wonder kwa nini wafanyikazi wa Wasafi hawajamsaidia ama hawana muungano, yani hawana ile togetherness. Maanake amesaidiwa na wafanyakazi wa Clouds. Yani hakuna mtu ana maisha mabaya, hakuna star ana maisha mabaya kama Diva. So I wonder why she always want to provoke people to talk about her waseme, maanake watu wanajua maisha anayoishi. So when she comes out kwa mitandao alafu anajitapa the way she's having money, how much money she has, the way she is living expensive, and we all know it's a lie. So it's kama kawaida mtu tukasirika, utasikia umevurugwa, ukuja useme ukweli. Unajua si lazima si sote Tukaweza tukakuwa tuna maisha mazuri, eti tuna pesa, tunaishi vizuri sote. It's not possible. But wacha niishi maisha ninayo afford, what I can afford. Anyways, so kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, wapenzi wa Bunge, nakuomba basi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako, na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section na hata kulike na pia kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwaherini.